Sasa nini sasa hii?
Mimi sielewi. Kiongozi vipi kwani?
Mama.
MTOA majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Muone. Sasa watu gani ndio umeleta?
Sogea pembeni sasa, wewe mwenyewe si unaona mtu hali imebadilika hapo, mimi naelewa sasa.
Mama yangu. Hawezi kutuzuru kweli huyu jamani.
Kiongozi. Kiongozi.
Nisikilizeni. Ukimuona kaka kuona ujue ni bahati, lakini ukiweza kumuona bundi hiyo ni nuksi. Nyumbani kwenu sio pazuri, inapaswa tumbukeni. Muda kubishana na nyinyi siwezi. Kama mtakuwa waelewa, nifateni, sio pazuri.
Hivyo ndio ilivyokuwa mjomba, na hayo ndio alomkuta mume wangu.
Nimeshafahamu kitu gani ambacho kinamsumbua huyu. Huyu amekutana na jini. Hapa sasa hivi kuna jini ambaye anazurura sana. Huwa anamuingia kila mtu, na akimuingia anamletea vituko anavyovitaka yeye. Kwa hivyo vituko vyote ulivyovisema hapo ni huyo jini. Na hakuanzia hapo, kuna sehemu ulitoka pia ulikutana na tukio.
Hey, ndio we mjomba wako balaa eh? Ndio nimeingia chooni pale nikakabwa nikabinywa hivyo hivyo hii.
Kwa hiyo haya yote yanakutana nao yapo kwenye huu mji wetu. Shida iliyokuwepo, huyu ni mwepesi sana, anatakiwa kufanyiwa kinga.
Aka mimi si mwepesi. Si juzi tu tumetoka kupima na kilo 80 na ngapi sijui. Nimeongezea kidogo. Au uzito gani?
Sio uzito huo unaosemea wewe. Nilichokimaanisha hapa ni kufanyiwa kinga, mwili wake uwe na kizuizi, mtu yoyote asikufanyie mambo yote ya hasada.
Sasa mjomba, tunafanyaje kuhusu hili? Vipi kuhusu kinga yangu mimi?
Wewe mjomba, kinga bado unayo.
Nenda kachungulie humo ndani, nenda kachungulie. Utaona, utaona mambo we mambo, utaona mambo. Nenda kachungulie we mama, nenda kachungulie. Utaona mambo we mambo, utaona mambo. Ai. Ai.
Tulia Kita, tulia.
E binadamu arishiduhum dirahshia banturu hama muri istafina hila thitanudi.
Kita anazungumza kwamba huduma ya udade inabidi kwamba hudumiwa hapa hapa, na ikiwezekanika mimi na wewe tuondoke, mjomba.
Muhabiri hashudum tama habra tashqud bihin tufamana tuhisha dunya.
Na hakuna tiba nyingine zaidi ya hiyo ndugu yangu, na tukibisha lolote bali naweza
Wewe nenda kachungulie humo ndani, nenda kachungulie. Utaona mambo we mambo, utaona mambo. Nenda kachungulie we mama, nenda kachungulie. Utaona mambo we mambo, utaona mambo. Ya shibli boka. Shibli boka limuhandani yule kubanda yangu. Mina safiri eh. Kabaki jini, kabaki jini. Jini nani huyu jamani jini eh, jini Zubiani wewe, jini Zubiani wewe. Aondoka Zubiani wewe, Zubiani wewe. Jini Zubiani wewe, jini Zubiani wewe. Anaondoka wewe, Zubiani.
Ile nilokufanyia bado ina nguvu. Shida iko hapa kwa mumeo. Huyu amelelewa kawaida sana, yuko mwepesi sana mwilini mwake. Eti kijana, unakumbuka mara ya mwisho kufanywa kinga wewe katika mwili wako?
Hii nakumbuka nilibatizwa, wakanimwagia maji ya baraka, wakasema wachawi wote na majini watu kuoni anisogelei. Mwaka 90 na kitu ilikuwa kama mwanzoni mwanzoni mwa mwaka, lakini nilikuwa nimemuoa mke wangu kwa kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Sijafanya chochote.
Umeona mjomba, ni muda mrefu anaozungumzia yeye. Tayari hata haya maji ya baraka yameshakwisha nguvu mwilini. Labda nikwambie kitu kimoja, inatakiwa haraka sana kufanyiwa kinga. Naomba uingie hapo ndani. Ukishaingia kushoto kwako Kuna vitambaa nimevipanga. Chukua kitambaa cheupe, funga kiunoni.
Asante. Dada. Habari yako?
Salama, lakini sio salama sana.
Najua. Subiani kaniachia maagizo. Najua. We shida yako kubwa kwenye mwili wako, mwili umeuchafua huo. Sasa bora angekuwa anachafua na kulipa. Lakini mtu anachafua afa anaondoka, anakwambia oh, mimi sina kitu leo nikope. Sasa niseme kwamba mwili wako una jini. Jini huyu amekuvaa wewe, na huyo jini baada ya kukuvaa tu anataka kukufanya uwe mweu. Mimi ndo naitwa mganga Mbugila Mbugila. Mimi mwenzako malaika kanikunia nazi. Muda wote ni mtu wa kusaidia watu tu. Ushanielewa eh? Sasa nataka nikusaidie. Lakini huyo jini katawala kwenye mwili wako. Lazima dawa iingie kwenye mwili wako ili tuhakikishe mwili wote unakaa sawa. Najaribu kujiuliza naingiaje ingiaje mimi kukuingizia dawa? Lakini nikapata plani B. Kuna kitu nitakipaka dawa, alafu iko kitu kitaingia katika mwili wako, mwili utasafishwa wote kwa dawa hiyo, na mwisho wa siku utakuwa salama usalimini. Umenielewa?
Uhakikishe huna mavazi yote zaidi ya hicho kitambaa. Uje hapa nikufanyie kinga.
Haya. Mke wangu, wewe utakuwepo hapa hapa?
Mimi niko hapa hapa.
Sasa mjomba wako ananiambia nivue nguo zote nibaki na kitambaa cheupe.
Usijali. Unavua nguo zote unavaa hapa kama msuli.
Usicheze mbali.
Niko hapa hapa. Hata na mimi nilifanywa hivyo hivyo.
Fanya hivi mjomba wako.
Nenda mume wangu.
Haya.
Nenda baba, kuwa makini.
Hakikisha huo mlango usiuguse, wenyewe utafunguka.
Ayai. Huu ndio ili koo kuliko mlango chuma ukiufungua huna huruma yenyewe hao ndio huu. Ngoja.
Jomba, kaa hapo upumzike. Acha tumfanyie kinga.
Kwa kweli, kwa jinsi changamoto niliyopitia leo, mimi nipo tayari kwa tiba yoyote ile, kwa sababu hali iliyonitokea sio ya kawaida. Mtaalamu, naomba tu unisaidie, mimi nipo tayari.
Hebu pindukia huko upande wa huko, angalia kwa huko. Sasa unisikilize kabla ya kupinduka. Unatakiwa twende geto. Kule kuna dawa nimetia kwenye beseni nimezindika, ilikuwa ndani ya siku 40 utakuwa ukaoge ile dawa. Kule utavaa kanga moja na huku nitakufundisha dawa hii jinsi gani inaweza kuingia kwenye mwili wako. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Haya, nyanyuka mama, let's go.
Kazi yangu kutoa majini, wale wa nchi kavu mpaka wa baharini. Ndo kazi yangu inoniweka mjini, nikiwashindwa kwa ndumba na wapiga mingumi. Sikia sasa nikwambie, Subiani makata, jini mahaba, wote nakamata, na fenya fenya na watu pia shimoni.
Bazuka, najua utashangaa mimi kuniona hapa kwa sababu nyumbani kwetu tumekufukuza, ila nilikuwa nakuomba kwamba usinifukuze kwa sababu kulikuwa kuna mambo muhimu sana nataka tuongee.
Kwanza kabisa, shemegi yangu, I can't recognition, nikimaanisha ya kwamba siwezi nikakufukuza. Wewe ni shemegi. Endelea.
Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi naona kuna sintofahamu kati yenu, kwa sababu Maina alivyokuja pale nyumbani alikuwa anasema kwamba wewe umemkaba, na baada ya muda mchache ulipofika pale na nini mkaa hamjaweza kuelewana, aliingia ndani. Nilikuomba kwamba uje huku nyumbani kwenu ili mradi mimi niweze kuongea naye. Nilivyoingia ndani nilikaa tu kwa ajili ya kuweza kuongea naye, lakini ghafla aliweza kuamka katika situation ambayo sijaielewa. Alikuwa ameonekana ni mtu mwenye nguvu, anatetemeka, sura imebadilika na amekuwa yani kama kiumbe cha ajabu.
Haya, pita geto.
Kwani dawa yenyewe ni chumbani?
Dawa hiyo ya asili. Hiyo dawa naenda kusafisha mwili wako wote. Nitasafishia nje? Lazima nisafishie ndani. Kwa sababu kuna dawa natakiwa mwili mzima. Mwili mzima. Haya, unataka nikuzalilishe nje? Kweli?
Mi kawaida ulivyoniambia dawa tuje kufanya nyumbani, nilijua ni hapa uani, maana ndo ninavyojua mimi.
Sio uani. Chumbani. Kuna dawa natakiwa nikuogeshe huko chumbani. Jambo la siri. Haya, ingia basi. Unataka uzima wako au mimi nakufanyia nafanya hayo yote kwa ajili yako hivyo?
Sawa.
Haya, let's go. Haya, unaona?
Mganga, sasa hiyo dawa gani unayonifanyia?
Nawe tulia basi, kivumbasi nitakiingia kwenye mwili kwa unataka uta shida gani tena?
Mganga, yuso sawa bwana.
Au na utoto huo jamani, dawa hiyo kidogo tu nagusagusa mie jamani, dawa ipake mwilini, mwili ukae sawa.
Basi sawa, haraka kabla kaka yangu hajakuja kunitafuta.
Kwa nini nakutafuta kaka wakati nimemtuma dawa mimi akachukue huko? Wewe ni wewe usijali. Yaani hapa nafanya dawa zangu zote, tulia kidogo jamani. Kila kitu kiende sawa, unaelewa eh?
Mganga, lakini mimi nafanya tu kwa sababu nataka uzima wangu, lakini mimi kwa kweli dawa hapana.
Mpaka dawa, paka dawa mwilini, paka dawa vizuri. Tati tati tati, muona dawa inayoingia mwilini eh?
Kikweli hiyo hali ilinishangaza sana, lakini ilifikia hatua mpaka akanikaba tena kwa nguvu nyingi sana, mithili ya kutaka kuniua. Ndugu yangu, kujitetea kwangu ilibidi nikimbie. Sasa mimi nataka nijue kati yako wewe au Maina, nani alimkaba mwenzie?
Kitu kimoja Dennis, ni kwamba unajua unavyonielezea vitu ambavyo vimemtokea dada yako, hata mimi kwa upande wangu ni hivyo hivyo. Sasa basi, naona hizi ni santarai santarai, kuna pepo linatuchezea vichwa vyetu. Kiukweli ni kwamba mimi nilimkaba, ni kweli ndio, lakini nilikuwa katika hali ambayo mimi mwenyewe sijielewi. Sijui unanipata vizuri. Nilikuwa kwenye hali ambayo ninayokuambia sijielewi, ila napata wazo kuna kisamsing katikati hapa, kuna kitu si bure. Baba la baba, nimeshasanuka gastuka na machale kunde sameku. Kuna kasampepo katikati kameingia hapa kanatuvuruga vichwa vyetu.
Basi nahisi kutakuwa kuna kauchawi kati yetu hapa kanaendelea, kwa sababu katika harakati za kujitetea Maina baada ya kunikaba, ilinibidi nikimbie, na wakati niko njiani kuna bwana mmoja nilikutana naye.
Kama nilivyowaambia awali kwamba kiumbe kilichokuvaa wewe kilikuwa kinamilikiwa na mwanadamu mmoja, lakini kilimshinda, ndipo akakifukuza kwenye himaya yake. Kwa hiyo kinatangatanga sasa hivi huko. Sasa maana kukuleta hapa ni katika hali ya kuja kukuonesha jinsi gani kimekuvaa kile kiumbe na ilikuwaje. Nadhani mnaweza mkaangalia hapa wote kwa pamoja.
Hii? Nilifika hapo huyu mtu alikuwa ananitekeni ngoja kwanza. Niache kwanza chepe, niache kwanza chepe.
Subiri basi, subiri kwanza kakaangu, subiri.
Haipaswi kufanya hivyo.
Ungeniachia dakika moja tu, mimi ningemtengeneza huyu.
Ni kweli huyu jamaa ni mganga, ila ana mkubwa wake. Hivyo mimi nilikutana naye njiani, akanisimamisha na alionyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akanisaidia. Hivyo nikarudi naye nyumbani. Na tulipofika nyumbani, cha ajabu nilimkuta Maina yupo katika hali ya kawaida. Na lakini baada ya muda mfupi yule jamaa naye akawa yupo katika hali ya kawaida. Ni kama vile mtu ambaye anapandisha hivi na nini, akaanza kuonyesha na yeye kama vile pale nyumbani hakuna hali ya ukawaida. Na baada ya muda mchache yule bwana alituamuru sisi tumfate, akatufikisha mpaka kwa mkuu wake ambaye ni mganga mkuu.
Kwa hiyo unataka kuniambia umempeleka Maina kwa mganga?
Ni kweli Bazoka, nimemchukua Maina nimempeleka kwa mganga. Sikuwa na namna ndugu yangu, kutokana na hali yake jinsi ilivyokuwa inatisha.
Mtoa majini, toa majini,